Habari mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tupeane habari mbalimbali ambazo zinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa ni kwamba kuna mabinti ambao walipata ajali ile ya Kariakoo na wote wakapoteza maisha. Walikuwa ni ndugu wale. Mmoja alikuwa anaitwa Neema, mwingine alikuwa anaitwa Pude. Sasa mwili wa Neema wenyewe ulikuwa umeshapatikana kitambo sana, mwanzoni kabisa, lakini mdogo wake Neema ambaye anaitwa Pude, mwili wake ulikuwa haujapatikana. Sasa ule mwili wa Pude, mdogo wake Neema, umepatikana leo mida hii ya mchana, na taarifa imeweza kutolewa na huyu jamani mfanyabiashara Kariakoo anaitwa Chris, amekuja na kuandika kwamba asante Mungu, mwili wake umepatikana. Familia yathibitisha, poleni kwa kumpoteza mdogo wetu. Mungu akulaze mahali pema peponi sana. Wanafamilia, poleni sana wanafamilia kwa haya maumivu. Taarifa za mazishi zitatolewa na familia. Sasa Pude ndo huyu binti ambaye unamuona hapo. Kiukweli ni majonzi, vilio vingi, maumivu ni makubwa kwa wanafamilia, na hasa hii familia ambayo imepoteza watoto wawili kwa wakati mmoja. Na unaambiwa hawa mabinti, Neema huyu binti mkubwa ambaye yeye alishapatikana kitambo, na mwili wake nadhani umeshahifadhiwa. Yeye ndo alikuwa kama kichwa cha familia, yani ndo alikuwa akipigana huko, analeta pesa, familia inapata chakula. Sasa wanasema kiukweli maumivu ni makali sana kwa familia. Na hapa maoni ya watu yakaja akasema kwamba kwa hiyo huyu ndo mdogo wake Neema kweli? Huyu akaja akasema kwamba ndio. Huyu akaja akasema kwamba yule ambaye naye alifukiwa alifariki, akashasafirishwa kwenda Tunduma. Anasema kwamba huyu akaja akasema kwamba naikumbuka siku nilipoanguka kwenye shimo la choo kubwa, lakini nikatoka salama. Bibi alilia hadi akazimia. Hakuamini nimewezaje kutoka. Tangu siku hiyo naamini kuwa kifo ni mipango ya Mungu. Tufanye ibada na tuwaombee marehemu, maana siku yao ilifika. Huyu akaja akasema tupo wengi, mimi pia nilianguka kwenye shimo la choo. Kwa sababu kwamba da, pole sana, inshallah. Anasema kwamba ishara ya kuingia katika shimo la choo utakuwa na pesa sana, sema inshallah. Sasa kwamba da, inauma sana jamani, atakuwa alishaharibika mtoto huyo. Anasema poleni sana ndugu zangu, mama yake pia. Yakasa kwamba huyu akasema pia kwamba unalea, unakuza, unasomesha, unajinyima vingi, unategemea wakuwe na wawe na maisha mazuri, walau waje wakutunze. Anasema Mungu naye anawachukua. Anasema kwamba kazi yake Mola haina makosa. Yakasa kwamba inauma sana, ndio maana tunaambiwa tusiikumbatie dunia kwa ajili tutaiacha. Kila tunalofanya tumweke Mungu mbele. Kwa sababu kwamba Mungu amlinde sana yule mama, amlinde, ampe subira mno. Yakasa kwamba da, pia anajua Mungu pia anajua kwa nini aliruhusu haya yote yatokee. Anasema neno pole halitoshi, faraja ya Kristo ndiyo inahitajika kwa hii familia. Amekufa kifo cha mateso makali sana. Najaribu kuimagine, nashindwa. Mungu tupe mwisho ulio mwema. Jamani, bora hata mwili umepatikana ili mama ajue mwanaye amelala sehemu gani. Sasa kwamba vijana tukumbuke kuswali na kusali. Tunaondoka na tunawaacha wazee wetu. Nikiwaza kifo sina hamu, yani hizo siku zote da, kwa sababu kwamba kifo cha mateso sana. Huyu akasema pia kwamba Mungu ndio anajua. Huyu akaja akasema pia kwamba vijana tukumbukeni sana kusali na kuswali. Rudia comment by the way. Huyu akaja akasema, anasema kwamba poleni sana familia zote mliopoteza wapendwa wetu. Kwa sababu kwamba jamani, mama yake ui, pole sana, watoto wawili kwa wakati mmoja. Mungu kuwa mfariji wa huyu mama. Mungu wewe ndo unaweza kumpa faraja mama wa hawa watoto. Sisi hakuna neno lolote la faraja tunaloweza kuambia familia wakatuelewa. Yakasa kwamba anasema asante Mungu, hata sasa wewe ni Ebeneza, Mungu tunaomba faraja yako kwa hii familia na wengine wote. Mungu tunaomba rehema yako sasa na wakati wote. Amin. Yakasa pia kwamba nasemaje jamani, mama yake pole sana jamani, maumivu alionayo hayaelezeki, watoto wawili kwa pamoja. Kwa sababu kwamba Mungu amfanyie wepesi kwenye safari yake, amsamee makosa yake yote. Kweli hakuna ajuaye mwisho wake, kifo ni siri ya Mungu pekee. Yote tuseme, lakini mama yule jamani, Mungu wewe pekee unaliweza hili. Tunakabidhi mama yangu huyo mikononi mwako, mfunge mkanda, mpe faraja na imani kuu ya kuyapokea haya. Ni magumu kibinadamu, hatuwezi bila wewe. Yakasa kwamba kifo ni anasema kifo kifo kifo. Yakasa kwamba da, pole sana kwa familia. Yakasa kwamba Allah akbar. Mungu anasema usiku huu nimewaza kuhusu huyo kwamba usiku tu nimewaza kuhusu huyo mtoto. Hii familia imeniuma, hakuna mfano. Pole wafiwa na familia wote na familia zote mliopotezwa wapendwa wetu. Anasema so sad, sote duniani tunapita tu. Mungu akupunguzie adhabu ya kaburi, cute girl. Yasa pia kwamba alikuwa bado mdogo, inauma sana. Mungu ndo ajuaye kila kitu. Anasema Mungu wa mbinguni mfunge mkanda huyu mama. Kumbe kuna watu bado hawajapatikana jamani. Yakaja akasema kwamba da, Mungu akusimamie hakika. Tunatembea na kujidai, lakini kifo kipo mikononi mwetu. Mwenyezi Mungu akupunguzie adhabu ya kabri. Yakasema pia kwamba alhamdulillah, Mungu ni mwema, mwili wake umepatikana, ni jambo la kumshukuru Mungu.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.